Madam, nataka kusema kidogo juu ya ile GBV ambayo which are common in this area. Moja ni FGM. Ya pili ni early marriage. Ya tatu ni early pregnancy, the drug abuse na domestic violence. Na vile tulisema we are at 62%. Wamama wetu wako kwa risk sana. Si mnajua sio? Hiyo ndio comment nimetaka kuongea juu yake. As a county government, we had several measures on this. One, we started with the legal framework. In terms of policies, we have gender policy. Tunaendelea na FGM policy ambayo tunasapotiwa na ActionAid. Tuko na social protection policy iko kwa cabinet stage. Tuko child protection policy iko kwa validation stage. Na this year tunaanza disability policy. Hiyo ndo legal framework ambayo tunaendelea nao. In terms of safe house, ile mulisema, tunasapotiwa na KeNHA, wale wanatengeneza corridor from Isiolo to Modogashe, wanaendelea kujenga hiyo GBV center at Isiolo Referral Hospital. Hiyo inaendelea. In terms of rescue center, hata mkitaka muangalie, we have allocated 5 million as a budget. Hata kama budget yetu ni kidogo, as a county government we have committed ourselves and we have allocated 5 million. Na any partner ambaye watatusaidia, let them chip in tafadhali. Hiyo ndio safe house ambayo mlisema tuko kulingana hivyo. In terms of employment, as part of gender now, gender equality. In terms of women, we got to 46%. Total employees wa Isiolo County ni around 1,713. Out of that one, as gender, tuko 46%. That is real data. Anybody can access that data from the county government. We are at 46%. In terms of youth employment, we are at 33%. Hiyo ni Isiolo County. That is a real data. Ile tuko chini kidogo ni in terms of disability. Ile inatakikana ni 5%. For the youth and women, ile inatakikana ni 30%. We are above 30%. For disability, tuko 2%. We are a bit low on that ground. Lakini we are going to improve it. We are 2%, tuta improve hiyo. Na in terms of working together with partners, we have technical working group ambaye Madam Grace haya aliongea juu yake. So we are planning together, we are making resource mobilization together, so we are working with them as a friend and as a partners. Nawashukuru kwanza partners sana, tunafanya nao kazi pamoja. In terms of prevention mechanism, through all those partners wako hapa, we are making a lot of public sensitization. We have gatekeepers at Oldonyiro, Sericho inaendelea. Formation of gatekeepers pia wako. Through guarantees, hiyo campaign pia, kuna guarantees wengi wako hapa ambaye wanafundiwa na partners. Wanafanya kazi mzuri. Tunashirikiana na wao. Wanafanya hii campaign vizuri sana. Na inaendelea. All these corners of this county inaendelea vizuri sana. Hiyo ndio nimetaka kujulisha.